Mtazamaji, asante tena, tumekutana hapa kwa ajili tu ya kujuzana mambo ambayo ni makubwa kwenye michezo Tanzania, na leo nataka tuangazie mtanange wa Simba na Power Dynamos, mechi ambayo ni ya marejeano inakuja kuchezwa Tanzania, ikiwa ni katika kuwania nafasi ya kufuzu kwenye group stage au hatua ya makundi katika michuano ya CAF Champions League kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ametamka mambo ambayo anaamini Simba Sports wanatakiwa kuyazingatia ili tu waweze kuvuka mbele ya Power Dynamos. Kwanza kabisa ni kujuza tu kwamba mechi ambayo Simba walicheza pale Zambia walitoka na suluhu ya mabao 2-2. Hapa Tanzania Simba wanahitaji ushindi ama sare ya isiyozidi bao moja, kwa maana kama kitoka 1-1, lakini kama kitoka 2-2 basi Power Dynamos watakuwa wamevuka kwa faida ya bao la ugenini, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba wanahitaji ushindi. Sasa Jemedari Saidi bin Kazumari ameweka wazi kwamba Simba lazima watambue kwamba Power Dynamos wanakuja Tanzania wakiwa wanahitaji ushindi ya, lakini vile vile kuizuia Simba isifunge bao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watakuja na high pressing, watakuja wakiwa wanashambulia na kuzuia vile vile. Kwa hiyo kocha lazima aweze kuimarisha maeneo ya goalkeeping, ambapo mechi iliyopita ilionekana kuna udhaifu kwa golikipa Ayub Black Lady ambaye ndiye alicheza hiyo mechi. Sasa hivi lazima ahakikishe anaweka imara golini. Eneo la defense lazima vile vile kocha Robertinho Oliveira lazima ahakikishe anatengeneza safu nzuri ya ulinzi, ikizingatiwa kwamba Inonga huenda asiwepo kwenye mtanange huo kutokana na majeraha ambayo yanamkabili. Midfield lazima pia eneo la katikati, hapa ndipo panaunganisha timu kutokea nyuma kwenda mbele, eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo lazima pia kupaimarisha hapa, hali kadhalika eneo la pembeni ambapo muda mwingine timu pinzani hutumia kama eneo la kupigia counter attacks. Baada ya hapo mpira unashushwa chini katikati na forward line kwa makini na tupia bao. Kwa hiyo Simba kama watajipanga kwenye maeneo hayo, hali kadhalika eneo la ushambuliaji ambalo kwa sasa wana washambuliaji wanaofanya vizuri kama Jean Baleke, Ntibazonkiza of course ni kiungo, lakini vile vile muda mwingine anacheza eneo la ushambuliaji. Unaona, kwa mwisho wa siku ni kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo mazuri kama wataingia kwa discipline na kama wataingia kwa dhamira ya dhati ya kutaka ushindi mbele ya Power Dynamos, lakini ukweli ni kwamba haitakuwa mechi rahisi hata kidogo.